Ya Azam na huwezi kujisifu na clean sheet kama hujakutana na Ateba. Yaani mpaka umalizane na Ateba ndo utasema bana mimi nina clean sheet. Lakini kama hujakutana na Ateba, clean sheet yako wewe bado ni ya wasiwasi. Kwa hiyo Ateba amevunja. Tumeona kwa baya, amewavunja.
Lipi hilo? Amewavunja?
Amevunja, amewavunja, amewavunja. Tuseme basi.
Au amewapasua?
Tuseme basi tukateleza. Lakini Ateba amewafanya vibaya. Tushikilie hapo hapo. Lakini wakati wao tunavunja clean sheet yao, sisi tunaendeleza clean sheet mechi ya tatu. Mechi tatu Simba Sports Club, hatujui watu wanafungwaje Tanzania hii. Yaani hatujui unafanyaje ili uruhusu kufungwa, sisi hatujui. Simba Sports Club mechi ya kwanza na Tabora tumeondoka na clean sheet. Mechi ya pili na Fountain Gate clean sheet. Leo mechi ya tatu pia tumeondoka na clean sheet. Na ndio maana unamuona kipa wetu Spider Kamara anaondoka na tuzo ya mchezaji bora. Na kila mechi Simba Sports Club tunachukua tuzo ya mchezaji bora kwa sababu tunafanya ubaya ubwela na tuna wachezaji wetu na kamati ya tuzo ya mechi huwa inapata tabu sana. Kwa mfano kama leo ungeweza kufikiria labda Ngoma anachukua tuzo ama Ateba anachukua tuzo, lakini from nowhere anakuja anapewa, anakuja Kamara kwa ubora aliokuwa nao. Ni hatari sana Simba hii ya mwaka huu jamani.
Ile kauli ya Azam kusema kwamba Kamara sio Spider kwa wao, mpaka awe Spider lazima acheze na Azam. Kauli ile ya Azam kwako unaitafsiri vipi semaji?
Sasa huu ni muda wa kuwauliza sasa. Ni Spider ama sio Spider? Mmewapata kweli kwenye interview au wamekula nyoya?
Tumewapata.
Amekupa hongera mara mbili.
Nimemfanya vibaya.
Pengine leo umeshinda. Hebu zungumza kauli ya Hashimu Ibwe kusema kwamba Kamara sio golikipa mpaka kutane na Azam.
Msimamo wangu ni ule ule, siwezi kuzungumzia alichozungumza Ibwe kwa sababu ni mtoto kwangu. Kama kuna comment yoyote ambayo kaizungumza zaka za kazi, hiyo naweza nikajibu, lakini siwezi kujibu alichokizungumza Ibwe, ni katoto. Sasa siwezi Siwezi nikakaa nazungumzia vitu vya baby care.
Kachanga sana. Umevuka huko semaji. Vibaya mno.
Mimi mtu wa mbali sana.
Leo mmemkosa Kagoma lakini pia Mzamiru
Ya, tulikuwa tuna wasi wasi mtu mwenye nafsi baada ya kumkosa Kagoma, lakini tukaamini katika ubora wa wachezaji tuliokuwa nao. Ngoma tumemwona hii leo amekamata dimba lake, amezima vizuri kweli kweli. Juu yake Fernandes Mavambo kama kawaida, mzee wa kazi chafu akosei, yuko perfect man. Lakini kama haitoshi baadaye akaingia Okejepha. Kwa hiyo Simba hii haina yani hata akosekane nani, watakaoingia wana uwezo wa kufanya kazi nzuri na wana Simba wakafurahi.
Kuna chuma bado kinashuka.
Elie Mpanzu.
Semaji bwana, ile post yako Instagram kusema kwamba kuna timu zikicheza zikifunga magoli machache lazima itaje Simba. Leo nyinyi mmeshinda magoli mawili, tena ni mechi ya Mzizima hii. Pengine unawaambia waendelee kuizungumzia kwa ukubwa.
Hawatoacha. Hawatoacha. Unajua Simba ndio timu inayokusaidia kufika juu ama kufikisha ajenda zako. Sasa wewe umemfunga yule mchimba madini wa Chunya.
Ken Gold yao.
Ndo jina lake. Basi zungumzia tumemfunga huyu ushindi, lakini wewe mara yani lazima wajiegemeze kwa Simba Sports Club. Sisi habari zao hatuna, zetu wanazo, na sisi tunaendelea kuchanja mbuga mdogo mdogo. Sasa habari ya mtoto mdogo ya nini wewe mtu mzima? Kwa sisi tunaendelea na mambo yetu. Tumemfunga Azam FC hii leo katika mechi ngumu, mechi bora, na bila shaka Wazanzibari wameenjoy mpira mzuri. Si mmeenjoy bana eh? Hiyo ndio Simba Sports Club, na uwanja wa Amani umejaa.
Na boti zao mtapanda.
Juzi imechezwa mechi hapa na timu kutoka Ethiopia, uwanja haukujaa, baadaye wakafungulia mbwa.
Walifungulia mbwa.
Wewe ukoona dada?
Sijaona.
Watu wanaingia kama ushaona Escape from Sobibor. Yani geti limefunguliwa mnakimbia sasa. Sasa kwa Simba Sports Club, pamoja na kwamba ilikuwa ni mechi ya ugenini, lakini Zanzibar tuna mashabiki wengi kweli kweli, wamekuja hii leo, wamekuja kuisupport Simba yao. Na bila wewe dada, hebu vua barakoa tukuone bana.
Kuna corona. Kakimbia bwana.
Dada maana yule kavaa barakoa tumuone sawa sawa.
Unamchangaje?
Barakoa tu, Avue barakoa tuonane.
Kuna corona.
Tujuane.
Ubaya ubwela mwenzie huyo semaji.
Mnyama yule, mnyama yule.
Semaji.
Wewe umeuliza sana. Na wewe zamu yako?
Semaji, tumezungumza na mashabiki wa Azam wanalia sana na maamuzi, wanasema Simba mnawaambiaje?
Azam hawana mashabiki.
Moja lakini semaji, tumewaona na jezi zao.
Nyinyi sijui mmezungumza na mizimu. Azam hawana mashabiki.
Sasa kama Azam hawana mashabiki, tuliongea nao ni nani?
Yule pale lakini mwingine. Ngoja semaji.
Sijui nyinyi
Kuna yule pale mwenye jezi yuko pale shabiki wa Azam.
Kavaa tu kwa sababu jezi ni shilingi 5,000.
Kwamba
Azam hawana mashabiki. Azam ina watumishi.
Sasa wale waliovaa jezi ni kina nani semaji, na walikuwa wengi kidogo?
Nisikilize mimi. Mimi ndio na kwanza kuja mjini.
Wewe hapa.
Azam hawana mashabiki. Kwa hao mliozungumza nao, kama wamejitambulisha ni mashabiki Azam, wa Azam, hao ni watu wa nyuma mwiko waliojifanya ni mashabiki wa